Na mshambulizi wa Senegal Sadio Mane anaipigia upatu Argentina kushinda kipute cha kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar. Mane alisema kuwa nahodha wa Argentina Lionel Messi na wenzake wana uwezo wa kutoa kombe hilo la dunia mwaka huu. Messi amekuwa na msimu bora huku akifunga mabao 11 na kuchangia mengine 12 katika mechi 16 akichezea Paris Saint-Germain katika mashindano mbalimbali. Fainali za mwaka huu za kombe la dunia zitaonyeshwa mbashara katika runinga ya KBC Channel 1 na pia kutangazwa moja kwa moja katika redio zote za KBC kuanzia tarehe 20 Novemba hadi Disemba 18 kutoka nchini Qatar. Wenyewe wanasema World Cup iko KBC.
Mshambulizi wa Bayern Munich Sadio Mane anaipigia upato Argentina kushinda kipute cha kombe la dunia nchini Qatar. Nahodha wa Argentina Lionel Messi amekuwa na msimu bora huku akifunga mabao 11 na kuchangia mengine 12 katika mechi 16 akichezea Paris Saint-Germain katika mashindano yote. Lionel Messi alidokeza kuwa kombe hilo la dunia litakuwa la mwisho kwake kushiriki baada ya kuiongoza Argentina katika fainali la kombe la dunia mwaka 2014 ambapo walishindwa na Ujerumani. Wakati huo huo, huku ikiwa imesalia chini ya mwezi mmoja kabla ya kipute cha kombe la dunia kuanza, Manuel Neuer yuko nje ya kikosi cha Bayern akiwa amejeruhiwa. Mlinda lango huyo Ujerumani hajichezea Bayern tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Manuel Neuer ananuia kucheza mechi chache katika wiki chache zijazo. Mlinda lango huyo mwenye umri wa miaka 35 ananuia kusaidia Ujerumani mwaka huu baada ya timu hiyo kubanduliwa katika hatua ya makundi ya mwaka 2018. Mlinzi wa Uruguay na Barcelona Ronald Araujo atakosa michuano hiyo baada ya kufanyia upasuaji wa jeraha la paja. Wachezaji watatumia wiki zao za mwisho za msimu wao kabla ya kombe la dunia kujinoa makali. Wakati huo huo, kamati andalizi la kombe la dunia nchini Qatar wamewaruhusu wataalamu wa soka kuzungumzia mambo muhimu ili kutetea juhudi za taifa hilo za kuboresha haki za maisha ya wafanyikazi. Timu ya taifa ya soka ya Australia ni mojawapo ya timu 32 zinazoshiriki mashindano ya mwezi ujao na ambazo zimekashifu ukiukaji wa haki za kibinadamu katika taifa hilo. Manahodha kutoka mataifa kadhaa barani Ulaya yakiwemo Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yatavalia kitambaa chenye ujumbe wa upendo na ya kutobagua wengine. Fainali za kombe la dunia zitaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 kuanzia tarehe 20 mwezi ujao. World Cup iko KBC. Kingori Mwangi, Darubini Michezo.